Kuna hii hapa story ambayo ina trend sasa hivi, ama kuna haka ka video ambako kanakwenda viral kwa sasa kupitia social media, kimuhusisha msanii Diamond Platnumz pamoja na penzi wake Zuchu, unafahamu eh? So Zuchu aliweka video kupitia Insta story yake kionesha jinsi Diamond anavyopenda kuvaa vitu ambavyo ni OG, original kabisa. Sasa hiyo video inaonyesha kwamba Diamond amevaa cheni fulani hivi na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimeenda viral, of course yeye amezungumza kwamba jamaa hapendi vitu feki ama hataki vitu feki, umeelewa vizuri. Zuchu ameandika ujumbe huo kupitia Insta story yake ambapo ameweka video hiyo ya Diamond Platnumz akiwa na cheni mpya fulani ambazo amezinunua, unafahamu alikuwa SA by the way, ambapo alikuwa na watoto wake aliwapeleka shopping pia, kwa hiyo alinunua pia na vyeni vya dhahabu fulani. Kwa hiyo Zuchu aliandika kwamba Diamond hataki vitu feki, au sio? Kitu ambacho kimeenda viral sasa hivi na comment zimekuwa ni nyingi. Katika moja ya hizo cheni ambazo Diamond amezivaa kuna Rozali pia ambayo Diamond ameivaa. Sasa watu wengi hapo wamekuja kwenye comment na kuizungumzia Rozali, hasa ule msalaba ambao Diamond ameuvaa. Sawa, huyu anasema huu jamaa unga utamuua vibaya, tazama jinsi anavyozidi kukondeana, au sio? Hiyo ni comment ya shabiki, amezungumza hivyo. Lakini huyu anasema mbona Rozali kabisa na ni Muislamu. Yeye amezungumza hivyo anauliza mbona Diamond kavaa Rozali wakati ni Muislamu. Huyu anasema is pure gold, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema hizo zote kama 40,000 tu ukizama Kariakoo shimoni, unafahamu kunaga kitu ambacho hakipatikani pale Kariakoo. So ukizama pale shimoni, jamaa anakuambia kwamba kuna machimbo mavyeni yote ambayo Diamond ameyavaa basi yanapatikana pale kwa shilingi 40,000 tu, au sio? Huyu anasema naona kanunua Rozali ya dhahabu, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema bidada anajipozesha machungu ya video za Zari the Boss Lady. Fahamu pia wakati Diamond yuko South Africa na baby mama wake ama mzazi mwenzie Zari, kuna video fulani ambazo zilikuwa zinatembea wakionyesha namna ambavyo wanawalea watoto wao, au sio? Huyu anasema hili kafiri tu, msalaba ya nini sasa? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema 150,000 za Kitanzania, hivi vyote unapata. Huyu anasema sio muumini tena huyu, au sio? Huyu anasema sema ni Freemason kabisa, kaja kaongeza msumari kwenye hiyo. Huyu anasema kafiri tu wewe. Huyu anasema Waislamu kutwa misalaba shingoni, au sio? So hilo Zari imeleta hizo comment nyingi sana huku watu wengi wakicomment ama wakijiuliza kwa nini Diamond avae msalaba wakati yeye ni Muislamu. So tuambie kwenye comment kwa hiki ambacho wengi wamekuja kucomment hapa, wewe maoni yako ni nini kuhusiana na vyeni fake ama OG, lakini pia kuhusiana na hizi comment ambazo zinatembea kwa sababu tu Diamond kaivaa hiyo Rozali. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.